Dogo Zuu mwanamke ambaye mimi nampenda. Unajua kwa nini nampenda Dogo Zuu? Ni mwanamke ambaye alikuwa anishauri sana katika mikakati ya pesa, maisha. Ni mwanamke ambaye ana kitu fulani ukimsikiliza akiwa anakushauri. Kwanza sauti moja akiwa anaongea na wewe, hata ukiwa umemnyima pesa utampa tu. Sasa mimi naachana na Dogo Zuu. Mimi nahamia kwa Shani Baby. Kwa Shani pale. Mimi nahamia pale, namchukulia Shani abaki na Dogo Zuu wake. Sasa hajawahi kupenda, hajawahi kuoa, ndio ameoa sasa hivi. Haya, muoe Dogo Zuu afu mimi namchukua. Yaani Dogo Zuu ni mzuri sawa, kuna sifa zake nimempa, lakini amfikii Shani kivyovyote. Shani kwanza mrefu, Dogo Zuu mfupi. Shani akimwili.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa, mimi naitwa Roy OG bwana, au vipi? Na hii hapa ni Benety Media Online kama kawa. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vyetu bwana, au vipi? Na leo ndani ya television za Benety Media nimeamua kuwasogezea mmoja kati ya vijana washupavu. Ukimwona tu mwenyewe unasema sura sio ngeni au vipi? Ni moja kati ya vijana ambao wana matukio mengi kede kede kule mchini FB na vile vile kitaa bwana. Nikaona sio vibaya leo nimsogeze ndani ya television za Benety Media tupige mastori au sio? Inakuwaje kaka?
Safi safi shefe vipi?
Fresh mishe vipi?
Kwenye mwezi shefe.
Harakati nasemaje?
Ududu.
Ududu au sio?
Yeah.
Ya, na labda ningependa tena kwanza ujitambulishe majina yako brother, kwa sababu waga una majina mengi.
Yeah, inaitwa La Vida Loca, La Vida Ngote, La Vida Green. Naongezea toto la mwisho la Benety Media.
Au sio?
Yeah.
Ya, na labda jina la Vika lilitokana na nini kwanza?
La Vida Loca ni jina ambalo nilichukua kabisa, nilipenda. Nilipendaga nikalichukua pale, afu lina maana yake. Ilikuwa mwaka 2022 kama kuishi nalo mpaka sasa miaka 4 nalo.
Au sio?
Maana yake watu wasiojua, La Vida ni maisha, Loca ni chizi.
Yeah. Cheese.
Ama kwa namna nyingine mnavyoamua kusema nyinyi kichaa, lakini kuna tofauti ya chizi na kichaa, ni vitu vile tofauti. Lakini maisha ya uchizi, yaani ukisikia La Vida Loca ni maisha ya uchizi, kutumia pasipo mipaka, kunywa pombe, wanawake, kutumia pesa, kugawa pesa bila kujali chochote, ndo maana yake maisha ya ukichaa, maisha ya ukichizi.
Au sio? Yeah. Yeah. Au sio?
Yaani unaamua kufanya kitu ambacho mtu mwingine hawezi kufanya, ndo maana yake La Vida Loca, yeah.
Au sio? Yeah, tuanzie hapo hapo La Vida Loca vipi? Labda ni vitu gani ambavyo La Vida Loca katika maisha yake waga vipendi kabisa?
Kitu ambacho mimi sikipendi cha kwanza ni kukaa vijiweni.
Vijueni.
Unajua kwa nini? Mimi sipendi kukaa vijiweni kwa sababu watu wanapaka kijiweni, mtu akipita anamuongelea. Yaani fulani kapita unamuongelea. Ina maana kwamba sasa nimekaa na nyinyi, mnamuongelea mtu fulani, na kwamba na mimi nikipita siku nyingine sipo na nyinyi, mtakuja mniongelee pia. Hebu kaeni vijiweni, ongeleeni maisha, tupataje pesa?
Au sio?
Tupataje hiyo wanawake wazuri? Basi, sio mtu akipita, mke fulani 1 2 3, mume fulani 1 2 3, haijakaa. Ndio maana sipendi kukaa vijiweni. Alafu kitu kingine ambacho sipendi ni kumuomba namba mwanamke afu akaninyima.
Akakunyima.
Sipendi.
Ni kitu ambacho waga wakipendi kabisa.
Sikipendi, na tukio la leo mpaka nalisema hivyo, leo nimechukia. Ilikuwa store pale, Center 1 pale.
Yeah.
Karibu na Bidii. Kuna manzi fulani ene ikafanana na mke wangu. Kafanana na mke wangu ambaye nimeachana naye tuelekea miaka 4 tumeachana sasa hivi. Kamwomba namba, akamwambia bana, na sijamwona leo, niliwahi kumuona, akamwambia bana umefanana na mke wangu, nitakucheki. Ila sasa kwa bahati nzuri leo ama mbaya nimekutana naye, nikamwambia bana ingie namba yako. Akasemaje? Namba mimi sitoagi. Sasa katika kuangalia, unajua nini? Katika mtu ambaye ana watu ambao wapo mbele ama mume ambaye yupo mbele, sawa, ambaye ana sponsor ama ana mume ambaye yupo mbele, ningesema mbele Europe ama Marekani, sawa.
Yeah.
Nikaangalia kwenye profile picha alikuwa na simu S20. S20 simu ndogo sana kwangu. Lakini katika mtu ambaye yupo kambini kutumia S20 ni kitu kikubwa sana. Nime appreciate. Kwa hivyo nipe namba, nikaangalia profile picha kuna mwanaume ambaye amekaa kwenye sofa. Anaonekana kama yupo Marekani ama Australia, Canada, anajua mwenyewe.
Au sio?
Akasema siwezi kukupa namba, namba yangu wako mimi sitoagi namba. Nikamwambia basi sawa, wewe chukua ya kwangu utanicheka. Akasemaje? Namba yangu mimi, namba yako wewe nikiichukua naweza nisikupigie kama mapambo. Hasa mimi Mnyamwezi nikasema mimi Mnyamwezi usiponipigia utajua mwenyewe. Chukua namba ikiwa ni mapambo sawa, nitafarijika kwa sababu ni mtu ambaye nikumbusha ambaye mtu ambaye nilikuwa naye afu nampenda. Wewe ni kama mke wangu, sio umefana mke wangu.
Au sio?
Akachukua namba akasema ni mapambo. Sasa akikwama atanipigia ama asinipigie. Hapo nimwambia kitu kimoja jue. Nikamwambia hivi, hela ya kula unayo leo? Akasema hela mimi ninayo. Kesho ukiishiwa tu nicheki nikupe hela ya kula. Akasema sitokucheki namba.
Labda hakumuuliza ni shilingi ngapi hiyo?
No.
No, mimi ni mtu ambaye mara ya mwisho nimeonga, sawa. Nimempa mwanamke pesa katika kuonga ni kauli ambayo tunaitumia, lakini ni mtu ambaye nishawahi kumpa mwanamke hela ya mwisho, ya kwanza sijasema, ya mwisho kabisa 400,000 keshi, fanya matumizi yako.
Hiyo ndio hela ya mwisho ya La Vida Loca kuonga.
Ya mwisho kutoa kwa mwanamke ya mwisho, sasa ya kwanza sijasema.
Labda ya kwanza waga unaonga shilingi ngapi?
Ya kwanza, yani mara kwanza mimi kuonga, bro, nimeonga simu kubwa sana iPhone 14.
Au sio?
Sasa 1,700,000.
Pesa ipo hapa.
Pesa ipo shehe, au unanionaje?
Nakuona bitozi fulani hivi.
Pesa ipo, wala mimi sikudanganyi. Yaani pesa ipo.
Okay. Ya, na tutafika huko kuhusiana na mahusiano ya La Vida Loca vipi? Ningependa kuuliza swali nyingine ile hapa. Labda ni kitu gani ambacho La Vida Loca waga anakipenda zaidi sana?
Kitu ambacho nakipenda kusikiliza muziki, wanawake.
Yeah. Wanawake.
Yes.
Hivyo ndio vitu ambavyo waga La Vida Loca waga anavipenda.
Yeah, ni vitu ambavyo navipenda. Alafu sasa katika swala la mama. Mama pia nampenda kwa sababu sikanizaa, kanibeba tumboni miezi 9.
Yeah.
Nampenda lakini waga simwekagi public sana. Ni vitu vitatu. Napenda mama Lenza, napenda kusikiliza muziki, napenda wanawake.
Penda mademu. Au sio?
No, tusiwaite mademu. Ya ukimta demu ni mtu ambaye labda hata hajielewi, lakini sema wanawake ni mwanamke yote hata kama amezaa, ana watoto, ana familia. Mimi napenda mwanamke yote, unajua kwa sababu unajua kwa nini? Ukisema mademu sawa, mimi napenda mademu, lakini nikisema wanawake najumuisha kwa sababu mwanamke yote ni mama. And that's why nimekwambia napenda vitu vitatu. Yupo mama, mama siwezi kumuita mwanamke, ndio maana namuita mama.
Yeah.
Nikisema wanawake jumla dunia
Na ndio maana nilikwambia unapenda mademu.
yeye najumuisha hapo kwa sababu ukisikia demu kuna namna fulani wana define watu wengine, lakini ukimuita demu ni kwamba ni mwanamke. Mimi napenda wanawake kwa sababu mwanamke ni mama. Yaani mwanamke yote ni mama. That's why nikisema nampenda mama, napenda wanawake wote duniani. Pia napenda kusikiliza muziki.
Ya, na hapo kuwa uliniambia kuwa La Vida Loca alishawahi kuoa au vipi? Labda uliwahi kuishi na mke wako miaka mingapi?
Yeah, honestly, directly ni mtu ambaye nimeishi na mke wangu miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Ya, watoto wangapi?
3.
Watoto watatu. Kwa hiyo La Vida Loca hapa ambapo yupo ni baba watoto watatu.
Zaidi. Nikihesabu mpaka saa hizi, nikisema watoto watatu ni wa ndani ya ndoa. Nikisema zaidi sasa ina maana kwamba kuna watoto wengine ambao hata watu hawafahamu.
Basi tuchukue kwa ujumla mpaka sasa hivi La Vida Loca ana watoto wangapi kwa ujumla wote?
Kwa jumla mimi na watoto 15 kwa wanawake 9.
Kwa wanawake 9.
Yeah.
Wote wako hapa hapa Tanzania au vipi?
Wa kwanza kabisa yupo Australia, wa pili yupo kambini, wa tatu yupo kambini, wa nne yupo kambini, wengine wapo kambini pia.
Au wengine wapo kambini.
Yeah.
Au sio? Labda ni sababu zipi ambazo zilipelekea mpaka La Vida Loca ndoa yake kuvunjika?
Sababu zilizosababisha La Vida Loca, kipindi hicho nilikuwa mtu wa kanisa kabisa. Kilichosababisha mimi mpaka ndoa yangu inavunjika. Yaani haijavunjika mpaka sasa kwa sababu vyeti vya ndoa vipo, talaka haijatoka. Itavunjika pale ambapo nitakuwa nimetoa talaka kwa yule aliyekuwa mke wangu, si ndio? Yeye aende wapi, adange, afanye nini, still ni mke wangu. Lakini katika kitu kilichosababisha mpaka ndoa yangu kuvunjika, tuseme hivyo kwa sababu mtu anajua ndoa imevunjika tu ni kuachana.
Ndio.
Kitu kilichosababisha ni kufilisika. Mimi filisikaga she, filisikaga afu ni mtu ambaye nilikuwa na hela sana. Yaani mtu ambaye anaweza kanidharau mimi ni mtu ambaye anijui.
Hakuja.
Yaani mtu ambaye anijui mimi ndo atanidharau. Lakini kama unanijua, tutumie tuseme kufahamu, kujua ni maana unajua fulani yule pale. Sasa wengi ukisema kufahamu haelewi kufahamu ni kitu gani. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa na pesa she. Yaani alafu nitakuhesabia miaka. Nitakuhesabia miaka hapa 2016, 2017 mimi nimeoa pale. Nilikuwa na pesa, nilikuwa na pesa kabisa.
Ndio ambapo umeona.
Mimi nahesabu tuachane na pikipiki, road pale, tuachane na saluni, tuachane na bajaji, tuachane yani cash kabisa. Nahesabu milioni 47 cash za kwangu zipo ndani pale.
Zipo ndani.
Yes.
Na labda pesa hizo hapo zilikuwa zinatokana na nini?
Na hizo pesa zilitokana na nini? Yaani leo najisikia kuongea kwa sababu mpaka sasa hivi nishaongea na sijui kesho itakuwaje. Sawa. Hizo pesa zilitokana na nini? Tuachane na pikipiki nini, bajaji, saluni zilikuwepo. Zikatumwa milioni 47 na kupa hiyo. Zitumwa milioni 47 na mke yupo Australia. Anaitwa Benny Aslay.
Yeah.
Kama upo mama niangalie na kutaja leo. Niliwahi kumtaja kwenye video afu kanitumia watu, leo namtaja tena. Yupo mtoto wangu wa kwanza ana miaka 14. Hapo anaponiona mimi na miaka 31 naelekea miaka 32. Mtoto wangu ana miaka 14 anaelekea 15. Ni mke wangu aliniambiaga hivi, ametoka hapa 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 kwetu. Atokaga hapa alivyotoka. Katoka kaenda na kwenye process na mwanaume mwingine. Sawa. Alikuwa ndio hivyo, mimba alimpa yeye. Mimba ni ya kwake, lakini mimi najua kusoma, mimi najua kuhesabu, siku nazijua.
Au sio?
Akampa mtoto. Sasa katika mpa mtoto akanambiaga hivi, na kutumia milioni 47, sahau kuhusu mtoto, hutopataga picha ya mtoto, sahau Usinisumbue, naishi maisha yangu, ishi maisha yako, fanya vya kwako. Kanitumia milioni 47 cash.
Au sio?
Yeah.
Yana tuzungumzie kuhusiana na ile hapa ambapo lipo kitaa au vipi? Tunasikia sasa hivi La Vida Loca ameingia tena kwenye ndoa. Labda taarifa hizi ziko vipi?
Taarifa zipo hivi. Mwanamke ambaye nipo naye sasa hivi na hivi nimemwacha home pale. Hey, nimemwacha home afu ni mtu ambaye nilikuwa nimempa mkataba wa miezi 3. Mimi ni mtu ambaye sasa hivi naoa kwa mikataba she. Naoa kwa mimi nishakuoa siku moja.
Unaoa kwa mikataba?
Yaani kukutana leo nakupa laki, tulale siku moja tumeoana. Unajua watu walala pamoja ni kama wameoana. Yaani kama kuoana, yani mmeamua kuoana wenyewe. Kampa laki moja, tuishi siku moja, kesho tumeachana.
Kesho mkaachana vipi?
Basi. Nishaoa tena. Eish.
Na hapo hapo kwa kuwa tuzungumzia ni La Vida Loca ni moja kati ya vijana ambao kule FB walikuwa wanaposti klipu zao amevalia nguo za kike au vipi, na maneno yalizuka kitaa mengi tu kwa ile hali ambayo La Vida Loca anaonyesha ni hali ya ushoga. Labda haikukuwa vigumu upande wa baada wewe kuoa kwenye familia ya mtoto wa kike?
No. Mtu ambaye nipo naye anaitwa Diva, afu nimembatiza Divana. Kuna Lulu Diva Tanzania, anajiita Divana. Ni msanii ambaye namkubali kivangu, ni mzuri, anapendeza, hata kama sasa hivi nyimbo zake hatuzipati. Yeah, haikuwa ngumu. Unajua kwa nini? Mimi ni mtu ambaye sasa hivi nataka mwanamke ambaye naweza nikaishi naye, sawa, asijali maneno ya watu, asijali kuhusu mama, kuhusu baba. Kwa sababu mimi mwenyewe sijali kuhusu mama, kuhusu baba, yani hivyo havinihusu.
Kiupande wa familia yake labda hakuna changamoto zile ambazo zote zilitokea kuhusiana na klipu zile ambazo ulikuwa unaziposti, na baada ya kuja kuona amechukua mtoto wetu, labda hakuna ugumu wote ule ambao alikuwekea wewe kumchukua mtoto wao?
Hapo kabisa ningeuza hadi kofia hapo nikuzungumzia hapo. Au vipi? Hey, umeona? Ficha kidogo. Mimi ni mtu ambaye nilimwambia bana mimi nakuhitaji. Akasemaje? Tulizungumzia swala la nguo za kike. Unajua nguo za kike, yani wanavaa. Sitaki kuwazungumzia watu. Nikimzungumzia mtu, sawa, naweza nikampa brand kwa sababu mimi na brand kubwa mpaka sasa hivi. Naweza kuzungumzia watu wengi ambao wanavaa nguo za kike, wana trend mtandaoni. Lakini zile nguo kama familia waliona, yeye kaamua kuishi na mimi. Alafu akaniambia hivi, mimi sijali kuhusu nguo za kike wala nini, nimekupenda wewe kama wewe, familia yangu iseme mimi nipo na wewe. And that's why nimemuongezea hadi muda. Alikuwa na mkataba wa miezi 3, nimemfanya wa maisha mpaka sasa hivi. Amenipenda. Unajua nini she? Mwanamke ambaye ni wa kuishi naye ni yule ambaye atakupenda katika hali yoyote. Sawa bro, waenda kichaa, si ndio? Mimi inshallah kuna mimi nakota makopo hata siku moja. Ushakutana mimi sijapendeza. Hata siku hii sasa kuna tofauti ya kichaa na chizi. Kichaa mwenye matatizo ya akili, chizi ni mbeba lawama, chizi jasiri ambaye anaweza kufanya vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi kufanya. Mimi sio mtu wa kawaida she. Kwa watu mwenyewe anajishtukia, watu tunavyofanya mtu mwingine hawezi kufanya. Au mimi sijatokea katika hii sayari ya dunia. Kwa hiyo nashtukaga mimi mwenyewe nasema mimi sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo yule mwanamke hana kinyongo, hana tatizo, hajali familia, mimi mwenyewe sijali familia, nimeamua kuishi naye, hajali. Alafu anasema hivi, kama ni sehemu ya kazi, we fanya kazi, vaa vovote, ingiza pesa baba tule.
Au si?
Yeah man.
Ya, habari hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG au vipi? Na hapa kwenye exclusive interview niko na La Vida Loca au vipi? Na tunazidi kupiga mastori, tunakwambia sasa hivi ana mke ndani bwana au vipi? Ya, ningependa tuzungumzie ili hapa kuhusiana na ndoa ambayo sasa hivi imetrendi kwa hapa nyumbani kwetu ya Nyagomani na Dogo Zuu. Labda unaweza ukazungumziaje kwanza kuhusiana na ndoa ile pale?
Kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia, unaweza kuwa hujui. Unaweza kuwa hujui kabisa. Sasa Dogo Zuu nilikuwa naye kitambo sana kabla ya Nyagomani.
Yeah.
Nilikuwa naye, nimekaa naye lodge Makere pale. Sawa, Agape Lodge. Tumekaa mwezi huu mmoja. Kipindi hicho nimelipa 350,000 kwa mwezi mmoja. Kipindi hicho analipisha 15,000 kwa siku moja. Sasa hivi ni 10,000 amepunguza, so lodge zimekuwa ni nyingi. Dogo Zuu yule pale, hata nikisema leo nimchukue kwa Nyago mimi na uwezo. Kwa sababu Nyago mimi nazidi pesa.
Unaweza.
Yaani zidi mela.
Sasa hivi si ndo amemuoa kabisa mazima.
Yaani kama kamuoa, bro, huja kusikia mke wa mtu kachukuliwa na mtu mwingine? Huja kusikia? Mimi naweza leo, hata leo nikikasirika, namchukua Dogo Zuu nampeleka kwangu, wanakuwa ni wanawake wawili kwangu nyumba moja.
Kwa hiyo ukiamua hata sasa hivi una uwezo kwenda kumchukua Dogo Zuu na ukamuoa kabisa, ukamnyang'anya Nyago na ukamuoa wewe.
Kitu kidogo hicho she.
Au si?
Yaani kitu kidogo sana, pesa inatumika.
Ya, na leo mwaliko unakuja kwa La Vida Loca vipi? Kuhusiana na ndoa hiyo hapo, ili uende ku appreciate ndoa hiyo hapo. Labda vipi mwaliko unaweza kupokea au vipi?
Mwaliko nawapokea.
Unapokea.
Sawa. Yeah, for real. Mimi ni shabiki yake, lakini sasa akileta mambo ya masihara, mambo ya kunipinga Dogo Zuu, mimi naweza nikamharibia muda wote.
Dogo Zuu mwanamke ambaye mimi nampenda. Unajua kwa nini nampenda Dogo Zuu? Ni mwanamke ambaye alikuwa anishauri sana katika mikakati ya pesa, maisha. Ni mwanamke ambaye ana kitu fulani ukimsikiliza akiwa anakushauri. Kwanza sauti moja akiwa anaongea na wewe, hata ukiwa umemnyima pesa utampa tu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na tunatambua kuwa sisi wote kuwa Nyagomani ashawahi kuwa wake wawili, watatu au vipi? Tunatambua kuwa Nyagomani ashawahi kuwa wake watatu. Lakini baada ya kumuoa Dogo Zuu kuna kauli ambayo alitumia mpaka sasa hivi inasumbua vichwa vya watu sana. Ana mashabiki zake au vipi, ya kutumia kauli kuwa before alikuwa bado hajaoa, sasa hivi ndo ameoa kabisa. Kuhusiana na kauli hiyo hapo, labda una chochote ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na kauli hiyo hapo?
Huo ni upumbavu kwanza. Unajua upumbavu, unazungumzia upumbavu ni upumbavu. Unajua kwa nini? Wewe ukasema kauli kama hiyo. Kuna Shani Baby pale. Shani Baby kwanza ananipenda yule. Shani Baby ananipenda. Kwa siku nimetoka, ilikuwa siku ya Valentine's Day kama unakumbuka. Nimetoka ule nimenyeshewa na mvua nikafika nyumbani pale. Shani Baby katoa koti lake elfu 35 kanipa nivae mimi. Alafu Nyago alikuwa hayupo. Sasa nikisema mimi Nyago naweza nikamuumiza kwa Dogo Zuu, kwa Shani Baby ama kwa mama nani yule sijui. Yaani popote pale nisema Nyago nimpige na mpiga engo zote. Sawa. Sasa mimi naachana na Dogo Zuu. Mimi nahamia kwa Shani Baby. Kwa Shani pale. Mimi nahamia pale, namchukulia Shani abaki na Dogo Zuu wake. Sasa hajawahi kupenda, hajawahi kuoa, ndio ameoa sasa hivi. Haya muoe Dogo Zuu afu mimi namchukua Shani Baby pale. Kwanza Shani Baby, yani Dogo Zuu ni mzuri sawa, kuna sifa zake nimempa, lakini amfikii Shani kivyovyote. Shani kwanza mrefu, Dogo Zuu mfupi. Shani akimwili. Yaani hapo sasa nataka niponde. Kama hiyo kauli mimi sijakutana nayo kusema kwamba alikuwa hajaoa, sasa hivi ndo ameoa. Sasa hapo kanikosea. Sijaiona hiyo lakini kwa sababu mmesema, maana hakikisha ni kweli. Sasa nampiga kwa Shani, Shani anakuwa wa kwangu very soon.
Au sio?
Yes.
Ya, na neno lote la kuambia kapo hii hapa ambayo imetrend kwa hapa nyumbani kwetu ya Nyagomani pamoja na Malkia Zuu.
Nyago, nyoko, Malkia nyoko, sikilizeni. Wewe ndio uliimbaga nyoko we. Sile pale kwanza bwana ni naye na natamba naye nyoko we. Sasa sikiliza. Nimewabatiza majina nishataja sana. Ipo hivi, si umetrend. Mimi naruka na Shani Baby kwanza mzuri kwa hata Dogo Zuu. Ish.
Au sio? Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG au vipi, na leo nilikuwa na La Vida Loca kwenye exclusive interview na tuliongea mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vikali na vitu vizuri ndani ya Benety Media. Sina mengi ya ziada. Behind camera niko na director Zege.